Mimi unipelekee salamu zangu. Wanasema wakina mama hawawezi. Kati ya kiongozi ambaye mimi nilikuwa huyu anaweza kafahamu. Mimi nikaambia mwacheni mama afanye kazi kwa sababu wanaume hawawezi kufanya kazi. Mama anajua kugawa pesa, ndio maana tumepata hata Ipelele. Anajua mahitaji ya kila mtu mama. Sio wanaume, wanaume unajua ni wagawaji wa pesa. Lakini mama anajua huku kuna njaa, huku kuna njaa, huku kuna njaa. Samia Suluhu Hassan tunaomba aendelee kufanya kazi vizuri. Wanaume wakae pembeni, wasubiri muda wao, wasubiri miaka mingine, wasubiri muda wao. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Na sisi tunajua kwamba atakuja kufanya mambo makubwa, tunamwombea awe na uzima, afanye kazi vizuri.
Kwa udogo ulio nao, Mungu amekupatia hekima. Hekima ndio jambo la msingi katika yote. Unaweza ukawa mtu mzima ukawa na maneno lakini ukakosa hekima, usifanye kazi. Lakini Mungu amekujalia hekima. Hekima aliyokupa Mungu usijiinue, endelea kujishusha. Mungu ataendelea kukuongezea pale palipobakia.
Nimekuja hapa Wanaipelele, mnakumbuka mkutano wetu wa mwisho tulifanyia wapi? Si mnakumbuka chumba tulichofanyia? Baada ya mvua kutushika tukaenda wapi? Darasani. Leo hii tuko lile darasa? Tuko darasa lingine, si ndio? Hukumu ya mle ndani ilikuwa ni kubwa sana. Mlisema mbunge, kikaenda kikarudi, shule haitaki kusajiliwa. Tukapiga DSA elimu, afisa elimu msingi, si ndio? Akaja akatuma timu. Lakini baadaye mwisho wa siku nikasema Mungu, na mimi nataka niache alama wapi? Ipelele. Na mimi niache alama wapi? Alama ipo haipo? Yaani milioni 250 inaonekana, si ndio? Tunaiona. Hongereni sana. Ipelele mliomba shule ya awali tena. Sasa hizi tunaenda na shule ya msingi wapi? Ipelele mliomba mtandao wa Voda, upo haupo? Ipelele oye. Ipelele sekondari madarasa mangapi? Manne. Misiwa pale tumepeleka darasa moja. Matatu, matatu. Mtu akikaa kusema haoni miradi Ipelele, huyu anamwonea diwani. Diwani anafanya kazi nzuri sana. Yaani hayo yote Misiwa kule milioni 50. Zahanati inaenda kuishi. Daraja Makolanga daraja la milioni 100 karibu 70. Na kile kipande cha kumalizia Makolanga tunataka tuanze kukijenga tena wakati huo wa kifupi. Hizo sio story.